Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati urfa. Falasifati aswifa. Hapo ndivyo. Wanashirati nashira. Hapo pana haraka tena.
Kwenda kidundo kidundo lako. Moja bila. Moja bila. Moja kidundo. Wapitwa. Kidundo wapunjwa. Hivi nikwambia moja bila. Tena mpira unaanza zamani. Twenze tu.
Kachara wewe una akili? Messi achisoma Qur'ani meko kwenda angalia mpira.
Kuruani. Ewe na kuruani wapi na wapi? Mbuzi yake nkamba. Au Ramadhani isha kukale weye.
Kachara sikiliza. Kwani hivi hii Qur'ani ilivyoshushwa? Yeshushwa kwa jina la mtu maalumu. Qur'ani inashushwa kwa kila mtu asome. Mimi niacha nisome Qur'ani, wewe ndio katazame mpira.
Ehe, lakini kwa mtu ajuae, si weye usomae kwa kudodosa dodosa hivi, utasema kumfungwa mawe ya ulimi.
Niachia mendo dosa dodosa, wewe ndio katazame mpira. Wewe nenda tuangalie atakayepata manufaa ni yupi? Ni mimi au ni wewe ndio kwenda tazama mpira?
Usome Qur'ani uendelee kumungunya midomo. Kwa sababu wewe wasoma Qur'ani utasema ni mtu kanapata ajali kang'okwa meno. Kuja wasikia wewe kidundo watu wasoma Qur'ani. Asoma Qur'ani hapa nyumba ya tatu mtu asisingwa mwili.
Amikachara, usitake jitia dhambini na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kutaka kumzuia mtu kufanya jambo la kheri. Katika mafundisho ya dini yetu zimekuja fadhila chungu mzima za mtu anayesoma Qur'ani, hususan katika mwezi huu, tena hususan kwa yule ambaye kwamba anasoma kwa kudodosa. Hivyo hapo pana mambo mangapi? Pana mambo mawili yazingatie. Kuna fadhila za kusoma Qur'ani, kuna fadhila za kusoma Qur'ani mwezi huu wa Ramadhani, na kuna fadhila maalum za yule adodosaye. Bibi Aisha katika hadithi sahihi kabisa anahadithia kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa alladhi yaqra'u alquran wa yatata'ta fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajrani, yule ambaye kwamba anasoma Qur'an kwa kudodosa ujira wake ni mara mbili. Hii inamfanya mtu amikachara asidogoshe amali ya kheri ya mwenzake. Leo wewe umeona ni amali ndogo sana anaoifanya huyu mwenzetu, hali ya kuwa huyu ujira wake ni mara mbili. Uislamu unakataza sana kudogosha amali ya mtu. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidogoshe amali ya kheri yoyote. Sasa amikachara asomaye Qur'ani kwa kudodosa ujira wake mara mbili. Je, yule anayesoma kwa ustadi vile itakiwavyo ujira wake unadhania utakuwaje? Amikachara, usidogoshe amali ya mtu ukajiingiza dhambini, maana mie na weye sio tunawaandikia watu thawabu. Na wewe bwana wangu, jitahidi katika Ramadhani hii uende madarsa ili upate kusoma Qur'ani vile itakiwavyo. Umesikia? Kwa hiyo inshallah kila la kheri bwana.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.